KTN. Idadi ya watoto wasichana wanaopata mimba za mapema imeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Mombasa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na idara ya afya katika kaunti hiyo mwaka jana. Jumla ya visa 3,000 vya wasichana walio na chini ya umri wa miaka 18 kushika mimba vilirekodiwa katika kliniki za mji wa Mombasa, huku ikihofiwa kwamba huenda kukawa na maelfu ya visa vingine ambavyo havijaripotiwa. Akizungumza katika warsha ya kujadili swala hilo na wawakilishi wa wadi wa Mombasa, msimamizi wa mipango ya uzazi katika kaunti hiyo Emily Mwaringa ameeleza kusikitishwa na hali ambapo watoto wenye umri mdogo kama miaka 10 wanapata mimba. Mwaringa amewataka wawakilishi wa wadi kubuni sheria za sera za kuhakikisha uwepo wa dawa za kupanga uzazi kando na mipango ya kuboresha afya ya watoto hao.
In the labor community, labor committee, because you need labor in producing food.
Teenage pregnancy is on the increase. And all this, there are so many reasons we might actually relate to that. One being the poverty index we have in Mombasa County. And you know, Mombasa is actually fully urban. And we are seeing an upsurge of the teenage pregnancies. They are not going to school. And there are so many reasons which we've also discussed with our MCAs, and we want to know why. Why are these children getting pregnant? And some are even married. Children as low as 16 years, they are married. They're already married, and those are actually minors.
Our message is to actually request and lobby for members of County Assembly, whom I'm proud of today, in the presence of the chair of the Health Committee, to work with us towards addressing investment in nutrition, investment in family planning. Secondly, we are also calling on the partners to coordinate well so that our response is more targeted. And we are happy to have members represented here. We are lucky to have you, the media fraternity, who are able to now pass this message to our communities. We are looking forward to better progress because organizations like DSW have invested. We are hoping other organizations will also invest, and this will challenge the government to also increase allocation.
Lack of participation in decision-making spaces, and generally high rates of unemployment among the youth, which undermines their ability to make decisions concerning their lives, but also to be able to meaningfully engage in our development agenda. So generally for DSW, it is about how to rally the voices of young people in spaces where they are required with the right knowledge and the right information, using strong, robust networks.
Na tukisalia katika kaunti ya Mombasa, kamati ya bunge kuhusu mazingira bado iko mjini Mombasa kwa ziara ya kutathmini hali ya eneo la urushaji taka la Kibarani, huku mipango ikitekelezwa kuhamisha jaa la taka katika eneo hilo. Kumekuwa na hofu kwamba ardhi iliyotengewa jaa hilo la taka imenyakuliwa. Kamati hiyo ya bunge imeelezea kutamaushwa na jinsi taka zilivyotupwa katika eneo hilo na kuziba mkondo wa maji baharini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Kareke Mbiuki amezungumzia suala hilo muda mfupi uliopita.
As the members of the Environment and Natural Resource Committee, and we are here to give a directive on the way forward in terms of whatever is happening in Kibarani dump site. As you are aware, we visited this site yesterday. We had further deliberations at the Regional Commissioner's office last evening. And as a committee, we want to start by appreciating the good work which the Governor of Mombasa, His Excellency Joe, is doing in terms of decommissioning this Kibarani dump site. As Kenyans and as National Assembly, we want to appreciate the initiative to decommission this dump site and also to relocate it to other site, which we also visited yesterday, Mwakilingo in particular. Nevertheless, as a committee, we are extremely, very Disturbed by the way this solid waste is being spread to the sea. Even if it is legal or illegal, you cannot be able to use solid waste in the reclamation of the sea, because this solid waste has heavy metals, it has plastics which cannot be able to decompose, and hence it is affecting the marine life. Therefore, as the Committee of the National Assembly, we hereby direct the concerned parties, be it the county government of Mombasa or the people who have been given this responsibility, namely Mombasa Cement, to henceforth cease from spreading or pushing the solid waste into the sea. Therefore, this work should stop immediately. We have also been told that NEMA issued stopping order, likewise with Walma, but unfortunately, they were all ignored. The people who are tasked with the responsibility of ensuring that we are living in an environmental friendly environment is none other than NEMA. Their directives were ignored. They have escalated this matter to the headquarters, and we have been told that the cabinet secretary in charge of environment and forestry and the director general of NEMA, they assist with this matter. They are in communication with the governor of Mombasa County. So as this top leadership of the country are consulting, we as parliamentarians hereby direct that the spreading or pushing of the solid waste in the sea should stop immediately. We are aware that as a country, we pride ourselves to Mombasa being an island. We have been warned by UNESCO and other United Nations agencies that in fullness of time, where as these issues of reclamation continue, we are going to lose Mombasa as an island. And hence, we cannot be able to stand here as leaders and see our most beautiful island in the country, Mombasa, being lost, being lost and its heritage. Therefore, that the conclusion of this committee. At the same time, we have invited multiple areas and Makupa Causeway, the Transit States Limited, Mombasa Cement, Kenya Marine Authority, Kenya Port Authority, to a meeting in Nairobi on 9th of August, so that and they will be able to furnish the committee with all relevant documentations in terms of ownership of the purported land.
Naam, basi mtazamaji, kutoka kaunti ya Mombasa tunapokea taarifa ambapo sasa Rais Uhuru Kenyatta ametupilia mbali mpango wa tume ya ardhi humu nchini kuweza kupeana ardhi ya Kibarani pale ambapo panatupwa taka kwa mwekezaji wa kibinafsi ama ukipenda wanasema private developer kwa kimombo. Kwa hivyo basi ni taarifa ambazo tumezipokea sasa hivi kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameambia tume ya kusimamia ama tume ya huduma za ardhi humu nchini kwamba hiyo ardhi isiweze kupewa mwekezaji wa kibinafsi. Taarifa kutoka kaunti ya Mombasa kuhusiana na hiyo ardhi ambayo inatumika sana kwa kutupwa taka na imekuwa ikikumbwa na matatizo mengi tu hasa kutoka katika kaunti ya Mombasa. Viongozi wa kanisa katika kaunti ya Kajiado wameelezea kusinywa na hali inavyoendeshwa katika swala la uhamisho wa wanaoishi katika msitu wa Mau. Viongozi hao wamesema kuwa matamshi yanayotolewa na wanasiasa hivi sasa yana uwezo wa kuleta uhasama miongoni mwa Wakenya. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la Full Gospel Geoffrey Gathecha katika ibada ya kanisa la Full Gospel mjini Kajiado, viongozi hao wamesema kuwa serikali inastahili kuwa mstari wa mbele kutafuta njia mwafaka za kuondoa wanaoishi katika maeneo hayo.
Fikiri si vema kuingiza siasa ya wanasiasa, kwa sababu wale watu ambao waliingia Mau Forest waliingia kwa ushawishi wa wanasiasa, au watu wengine. Jambo hilo tungeuliza litatuliwe kwa njia ya hekima.
Serikali hii na wananchi wa Kenya hatujakosa watu wenye hekima ya kutosha ya kuweza kutatua tatizo la Mau. Rais wetu Uhuru Kenyatta na deputy wake Mheshimiwa Ruto, tunawaomba kwamba kama vile mlitumia hekima ya kuunganisha Wakenya, jambo la Mau vile vile mtumie hekima hiyo hiyo, isitumike kama jambo la kisiasa. Jambo lingine ni kwamba tunahitaji misitu na tunahitaji watu, na hatutakosa hekima ya kutosha ya kufanya maamuzi makamilifu ya kutatua jambo hili.
Pinga kabisa mambo ya ufisadi. Tunaomba kwamba hilo jambo pia lisiingizwe siasa, ili tuweze kujua ni nani mfisadi, lakini tukiingiza siasa huenda tusijue mfisadi ni nani na siasa ni gani inapigwa. Kwa hivyo naomba hilo jambo pia tupatie mahakama zetu ili kila mshtakiwa apelekwe through the due process.
Na chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti ya Migori kimetishia kuwasilisha ombi la kupinga uteuzi wa Ochillo Ayacko mahakamani ili kumzuia kuwania useneta iwapo mapendekezo ya barua waliotuma kwa bodi ya chama cha ODM kutaka uteuzi upya ufanyike yatapuuzwa. Viongozi wa chama hicho kwenye chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret wakiongozwa na Private Socrates na Ray Ngeri wameitaka chama cha ODM kufutilia mbali uteuzi wa Ayacko kwa misingi ya kutoa nafasi kwa wakazi wa kaunti hiyo kushiriki uteuzi mwingine. Haya yanajiri wakati ambapo tayari chama cha ODM kimetoa sababu zake za kumpa uteuzi wa moja kwa moja Ochillo Ayacko ili kuwania kiti cha useneta baada mtazamaji, baada ya hao kuweza kuachwa nafasi hiyo kuweza kuachwa wazi kufuatia kifo cha seneta Ben Oluoch.
We, the young county scholars of Migori, condemn to the highest level possible of the latest party decision that was given to Honorable Ochillo Ayacko, which was against the level and the dictates of our democracy. Or as we speak here, we have consulted and we have gone overboard in all the stakeholders drawn from Uasin Gishu County, including all the stakeholders in different faculties. And we, the union here, and we are the executive of this union, we have come to realize that the party went against the levels of our democracy, which is fundamental in our levels of our constitution. We realized that the party went to Nairobi and sat down on their own capacity, and a group of some few individuals sat and settled on a candidate that was against the odds of our
Letter to the National Elections Board of ODM does not revisit its action of awarding an individual a direct party ticket, we shall not tire in our advocacy for a democracy as young people. We intend to petition the same board using other probably government and non-government organizations, and of course the media. If at all we will probably identify that there is difficulty in response from the board regarding the same, we shall consult with the legal fraternity.
Na mtazamaji, kuna afueni katika hospitali ya Thika Level 5 baada ya mashine maalum ya CT scan kuletwa hospitalini humo. Mashine hiyo imewafaidisha baadhi ya wenyeji waliokuwa wamepata ajali mbalimbali na kuumia. Wakazi hao wana furaha kuhusu maendeleo hayo, kwani hawatalazimika kwenda katika hospitali ya Kenyatta kwa matibabu ya aina hiyo.
We are taking radiographers to the factory for training and also taking them to a busy center in China, scanning over 200 patients in a day. Then later, after the factory training, we are also doing an on-site training where we will train the users At the facility itself on how to use the equipment, demonstrate on how they are going to scan their patients, and later after that, we also are going to arrange for advanced training.
I'm aware that you have already done some networking within the hospital itself, especially on places where you don't have adequate staff to read your whenever you take the x-rays, you don't have adequate staff to read the radiographs or whatever you call them. The government has undertaken to connect all the 98 hospitals under the MES program under what we call a highway, HCIT, so that even if you are sitting and having the healthcare services in a hospital that does not have radiologists, that patient will not have a problem because your radiograph can be read.
Na mtazamaji, watafiti wa kilimo wameshauri wakulima katika maeneo ya Mlima Kenya kulenga matumizi ya teknolojia katika kuimarisha uzalishaji wa mimea maeneo ya Mlima Kenya, ambapo wanasema uzalishaji wa chakula umekuwa chini kutokana na mchanga wenye rutuba ya chini. Mkurugenzi wa shirika hilo la KALRO, Daktari Patrick Gicheru, amesema teknolojia hiyo itasaidia wakulima katika kuchanganya mbolea. Vilevile amesema kuwa watazunguka eneo hilo kuwafunza wakulima matumizi ya teknolojia hiyo mpya.
A real challenge in the Mount Kenya region where we are working. And fertilizer has been an issue, but we are showing the farmers some of the technologies we are coming up with, especially on developing maize which are able to do with the little fertilizer, but we get not the potential, but at least we can get something the farmer can be able to get food on the table. The challenge which is the farmers are facing in Mount Kenya region, knowing it is high, medium rainfall area, is soil fertility. The issue of soil fertility in this region is really key. The production is going low and low and low because, one, farmers are not able to buy fertilizer to be able to put the recommended ones. So that's why we have got the projects where we are looking at the integrated soil management, because the zero grazing material is available.
Na mtazamaji, wapiga kura nchini Zimbabwe wamekuwa wakishiriki katika uchaguzi wa kwanza ambao haumshirikishi kiongozi wa miaka mingi wa taifa hilo Robert Mugabe. Mugabe ambaye alikuwa rais mwanzilishi wa Zimbabwe aling'olewa madarakani mwaka uliopita baada ya kulitawala taifa hilo kwa karibu miongo minne. Wagombea wakuu katika uchaguzi huo ni rais aliyepo madarakani Emmerson Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU-PF na kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa. Uchaguzi huo pia unajumuisha kura za kuwachagua wabunge na madiwani. Kura ya maoni inaonyesha kuwa Mnangagwa amekuwa akiongoza na kwa asilimia na inaaminika kuwa ana miaka 75. Anaongoza kwa asilimia ndogo dhidi ya mpinzani wake Nelson Chamisa ambaye ana umri wa miaka 40.
Congratulations to whosoever, whichsoever party wins the day, and let us accept that verdict. Let tomorrow be the voice of the people saying this And never again. We shall never again experience a period where the army is used to thrust one person into power. No. Our people would be free. They have not been free since that day when tanks rolled through and across the country, when there was a takeover by the army.
Na mtazamaji, huyo hapo ni Robert Mugabe aliyekuwa rais wa taifa hilo la Zimbabwe wakati akizungumza na hapo awali. Basi alikuwa akisema kuwa hatampigia kura bwana huyu Emmerson Mnangagwa aliingia madarakani baada ya yeye kuweza kuondoka ama kulazimishwa kuondoka mamlakani. Hata hivyo, Mugabe ameweza kuiambia taifa hilo kwamba ni sharti matokeo ya uchaguzi wa leo yaheshimiwe na kukubalika na wote wananchi wa taifa hilo. Mtazamaji, ni uchaguzi ambao umetendeka siku ya leo. Baadaye hapa kwenye KTN News tutakuwa nakupa matokeo jinsi yalivyo kutoka maeneo hayo. Basi hapo ikiwa ni saa 10 dakika ni 52 ndipo natamatisha taarifa zetu za mbiu ya KTN siku ya leo. Nasema asante sana kwa kujiunga nasi. Bila shaka tuweze kupatana tena saa 5 siku ya kesho panapo majaliwa kwenye taarifa za leo mashinani. Naondoka na nakutakia jioni njema.